Ninasali katika kanisa la Shalom Shalom Christian Center kwa Mtume Eric Asosisi Mwakikato.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia tangu nilipofika kwenye madhabahu ya Shalom. Nilipokuja Shalom na mtoto wangu alikuwa bado ni mdogo. Mtoto wangu alikuwa anaumwa. Yaani nikisema alikuwa anaumwa nilikuwa siwezi kukaa na hela. Kila nikipata hela mtoto anaumwa. Alikuwa ametoka mavidonda mwili, mgongoni, miguuni, kichwani. Kila sehemu alikuwa na vidonda, alikuwa anaumwa. Nikampeleka kwa baba akamuombea, alimuombea. Siku moja nikaa nipo kanisani, akanifuata Adela akaniambia, Daeva, huyu mtoto natakiwa umtolee sadaka. Na kipindi hicho mimi nilikuwa sina hela, yani maisha niseme maisha yalikuwa sio mazuri. Sina sadaka, najiuliza sasa nina kitu gani ambacho naweza nikamtolea Mungu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya maombi. Pale kanisani walikuwa wamefunga siku 21. Walipokuwa wamefunga siku 21, mimi nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa na chupa ya chai. Nilibeba ile chupa ya chai kwa imani, nikasema Mungu, naomba nisaidie mtoto wangu apone. Nikaipeleka ile chupa madhabahuni.
Mshangilie tena Bwana Yesu naye atakutendea jioni leo.
Amen.
Yuko mtenda miujiza mahali hapa, ni Yesu peke yake.
Nilipofika pale baba akaniambia, mwanangu, si tupo kwenye mfungo na unatuletea uji na sasa hivi ni asubuhi. Nikamwambia baba, hapana, nimeleta kwa ajili ya sadaka, mwanangu anaumwa. Baba alimuombea mtoto. Baada ya kumwombea, tangu baba alipomwombea mwanangu, sikumbuki mara ya mwisho nimeenda lini hospitali.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana naye akutendee katika kongamano hili ndani ya siku tatu. Yes, ndio.
Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa anacheza sasa hivi, ana furaha na amani, namshukuru Mungu.
Amen.
Pia jambo la pili, mimi nilikuwa na vifungo, Mungu amenifungua. Namshukuru Mungu, nina afya njema, sina vifungo tena.
Amen. Mshangilie tena Bwana. Amen. Karibu sana watu wenye shida. Kuna shida hapa, yuko binti mzuri ana shida, atatuambia anaitwa nani, lakini jambo gani ambalo Bwana amemtendea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Eva Ngasa. Ninasali katika kanisa la Shalom Shalom Christian Center kwa Mtume Eric Asosisi Mwakikato.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia tangu nilipofika kwenye madhabahu ya Shalom. Nilipokuja Shalom na mtoto wangu alikuwa bado ni mdogo. Mtoto wangu alikuwa anaumwa. Yaani nikisema alikuwa anaumwa nilikuwa siwezi kukaa na hela. Kila nikipata hela mtoto anaumwa. Alikuwa ametoka mavidonda mwili, mgongoni, miguuni, kichwani. Kila sehemu alikuwa na vidonda, alikuwa anaumwa. Nikampeleka kwa baba akamuombea, alimuombea. Siku moja nikaa nipo kanisani, akanifuata Adela akaniambia, Daeva, huyu mtoto natakiwa umtolee sadaka. Na kipindi hicho mimi nilikuwa sina hela, yani maisha niseme maisha yalikuwa sio mazuri. Sina sadaka, najiuliza sasa nina kitu gani ambacho naweza nikamtolea Mungu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya maombi. Pale kanisani walikuwa wamefunga siku 21. Walipokuwa wamefunga siku 21, mimi nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa na chupa ya chai. Nilibeba ile chupa ya chai kwa imani, nikasema Mungu, naomba nisaidie mtoto wangu apone. Nikaipeleka ile chupa madhabahuni.
Mshangilie tena Bwana Yesu naye atakutendea jioni leo.
Amen.
Yuko mtenda miujiza mahali hapa, ni Yesu peke yake.
Nilipofika pale baba akaniambia, mwanangu, si tupo kwenye mfungo na unatuletea uji na sasa hivi ni asubuhi. Nikamwambia baba, hapana, nimeleta kwa ajili ya sadaka, mwanangu anaumwa. Baba alimuombea mtoto. Baada ya kumwombea, tangu baba alipomwombea mwanangu, sikumbuki mara ya mwisho nimeenda lini hospitali.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana naye akutendee katika kongamano hili ndani ya siku tatu. Yes, ndio.
Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa anacheza sasa hivi, ana furaha na amani, namshukuru Mungu.
Amen.
Pia jambo la pili, mimi nilikuwa na vifungo, Mungu amenifungua. Namshukuru Mungu, nina afya njema, sina vifungo tena.
Amen. Mshangilie tena Bwana.
Tatu, nilikuwa sina biashara, nilikuwa nipo nipo tu, kila naenda nafanya kazi hapa naacha naenda sehemu nyingine nafanya hivyo, nilikuwa yani hivyo. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, na ofisi yangu na biashara yangu, namshukuru Mungu amenipigania kwa ajili ya madhabahu ya Shalom. Napenda ni washauri ambao hamna imani ya kumwamini Mungu. Mungu anatenda, Mungu anafanya.
Amen.
Ukiamini Mungu anafanya. Kwa sababu mimi kipindi mtoto anaumwa watu, kuna baadhi ya watu walikuwa wananiambia twende hadi kwa waganga, na mimi nilikuwa nasema siwezi kwenda. Dada yangu ambaye nilikuwa naishi naye ananiambia huyu mtoto atakufa hapa Dar es Salaam, mrudishe nyumbani. Nikamwambia Mungu kama amenipa huyu mtoto ataishi. Namshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu. Kama umeamini kumwamini Mungu, muamini, fanya, yani fanya kwa ajili ya Mungu. Yani muamini Mungu. Madhabahu ya Shalom, Mungu anatenda, Mungu anafanya. Yani kama wewe haujatendewa, unaweza ukakaa kwenye hicho kiti chako badala ya kumshukuru Mungu. Unatakiwa mshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokufanyia.
Amen.
Haleluya!
Amen. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako usiende kwa mganga tena, Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Atakutendea na wewe katika siku tatu. Sema amen. Kuna shuhuda nyingine hapa. Huyu mama amekuja na watoto wake, alikuwa anapitia changamoto watoto wake, na mtoto wake mmoja alikata moto kabisa. Nikisema kukata moto ina maana kwamba alipoteza uhai, lakini baada ya kuja katika madhabahu hii alipokea uzima kupitia madhabahu ya Shalom Shalom. Hebu msikie huyu mama na shuhuda. Karibu sana mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Daudi Mwaja, nimetokea Vijibweni na sali Shalom Shalom chini ya mchungaji wangu Apostle Eric Aslonsusi Mwakato.
Amen.
Pia mimi nina shuhuda zangu mbili. Na nina shuhuda nyingi sana, lakini ngoja nishuhudie hizo mbili kwanza.
Amen.
Ushuhuda wa kwanza, huyu mtoto wangu mdogo unayemuona hapa, mwanangu alikuwa na changamoto, yani alikumbwa na hali kwa siku ya Jumapili mtoto yani ghafla tu mtoto akageuza macho, akawa anatikisa mguu na mkono kwa atoka na udenda. Yani maana ya kwamba alikuwa anataka kabisa mtoto anakufa kabisa. Lakini baada baba kumuombea hali ikakaa sawa kabisa, na mpaka leo hii ni mzima kabisa.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Nawe Mungu arejesha uzima katika afya yako katika jina la Yesu.
Ushuhuda wangu wa pili pia napenda kumshuhudia mwanangu huyu hapa Neema. Pia naye alikuwa na changamoto, yani alikuwa anakata nywele kwa mkono wake mwenyewe. Yani asubuhi naamka mtoto yani amenyolewa kama kipara hivi. Lakini baada ya kumleta kushiriki ibada kwa nani, kushiriki ibada ilikuwa siku ya Jumapili, baba alikuwa na ibada ya kugusa watoto na mafuta. Kwa hiyo alipomgusa tu ile hali haikutokea tena mpaka leo anaendelea vizuri kabisa.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Ambia watu ambao hamna imani, Mungu yuko mahali hapa madhabahu ya Shalom Shalom, endelea kuamini tu. Kama aliweza kumponya mwanangu huyu hapa, kama aliweza kumponya mwanangu huyu hapa, na pia mambo mengi sana amenitendea.
Yes.
Kwa hiyo endeleeni kuamini tu, Mungu yuko mahali hapa.
Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri ya sifa. Imani yako ikuponye tena mama yangu. Imani yako ikuponye jioni ya leo. Haleluya. Amen. Huyu dada amekuja kutoka Mwanza, amekuja katika madhabahu ya Shalom, amemwona Mungu. Alikuwa na changamoto ya mguu. Hebu tumsikie Bwana amemtendea nini.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani unaposikia Bwana amefanya, nilitegemea nione watu wakisimama, wakirukaruka kwa sababu Bwana amefanya.
Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako tena mtukuze Bwana.
Haleluya!
Simama tena kwa miguu yako. Amen. Amen. Wow. Yesu.
Amen. Binafsi mimi naitwa Lilian Martin, natokea Mwanza. Nimekuja Dar es Salaam, huu ni mwezi wa pili. Nilikuwa na shida ya mguu wa kushoto. Toka nimeanza kuumwa huu mguu ni mwaka wa 16. Mguu unasumbua. Kadri ninavyozidi kukua mguu unazidi kupanda juu, unakuwa mfupi. Kwa hiyo unavyokuwa mfupi siwezi kusimama kama nilikuwa siwezi kusimama kama ambavyo unaniona leo nasimama hivi.
Hata dakika 5. Nikisimama dakika 5 mguu na upandisha juu ya mguu mwingine ili nisimame vizuri. Lakini pia nilikuwa siwezi kutembea umbali mrefu. Lakini toka nimefika Dar es Salaam nikakutana na madhabahu ya Shalom.
Yes.
Nikakutana na mtumishi wa Mungu. Hebu sema mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Akaniombea.
Ndio.
Sema akaniombea.
Akakuombea.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, ninasimama hivi, ni neema ya Mungu.
Hebu mshangilie tena Bwana Yesu makofi ya haleluya. Ni kitu gani ambacho kiweze kukifanya?
Nilikuwa siwezi kutembea, yani nikitembea ni maumivu, mguu unavuta, kulala wakati mwingine hata hali ya hewa ikiwa hivi na upepo siwezi, yani mguu unavuta, unafanya, siwezi kusimama hata dakika 5. Nikikwambia dakika 5 unaelewa. Lakini pia mguu wangu nilikuwa nasimamia huu mguu hapa juu. Yaani ili nisimame vizuri kama wewe ulivyosimama huko kwa dakika 5, lazima niweke hapa juu mguu wa kushoto. Lakini toka nimefika hapo nikaombewa, sasa hivi nasimama saa zima nikiwa hivi. Ninamshukuru Mungu sana sana.
Haleluya.
Lakini pia nilikuwa na shida ya mkono huu wa kushoto, mfupa. Yaani mfupa ulikuwa unavuta. Siwezi, yani nikikaa hivi nikifanya hivi kubeba kitu kizito nilikuwa siwezi. Mguu wa kushoto, mkono wa kushoto ulikuwa ni shida. Lakini toka nimeombewa na mtumishi wa Mungu Eric Asosie, ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mkono umepona, ninafanya kazi, ninabeba vitu vizito. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi yako.
Chapia tena Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Mungu anafanya.
Amen.
Mungu anafanya.
Ndio.
Ukiamini yote yanawezekana.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu hakuna jambo gumu.
Yanawezekana. Yes.
Ukimwamini Yesu anafanya.
Amen.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Ninaongea ni kama kawaida, lakini nimeteseka sana. Yaani nikikwambia nimeteseka, nimeteseka sana. Sio kwamba Mwanza hakuna watumishi wa Mungu, wapo wengi. Wapo manabii, nimeenda kwa waganga. Yaani nimeteseka, nikikwambia nimeteseka, nimeteseka sana. Yawezekana upo hapa leo, kuna jambo unapitia. Nataka nikwambie tu jioni ya leo, mwamini Mungu. Mungu anafanya. Mungu anajibu. Mkutano huu upo kwa ajili yako. Kongamano hili mtu wa Kigamboni, Mungu amekuandalia wewe, si kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen. Yes.
Mungu amekuandalia wewe, anataka afanye kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Mwamini Mungu, msikilize mtumishi wa Mungu, kubali kupokea. Mungu anafungua yasiyowezekana.
Amen. Amen.
Nimesumbuliwa miaka 16. Miaka 16, huu mwaka wa 16. Yaani huu mwaka wa 16 kiasi kwamba kila mwaka mimi nateseka. Kila mwaka ni maumivu. Kuna wakati nilikuwa nafika nasema nikubaliane na hali. Sasa nikubali kwamba mimi ni kilema, imeisha. Nitembee tu niseme mimi ni kilema. Lakini toka nimefika kwenye hii madhabahu, mtu wa Mungu, sikwambii kama maigizo, sikwambii ili uamini uje.
Yes.
Ninakwambia ili ujue Mungu yupo, Mungu anafanya. Ninakwambia kile kitu ambacho Mungu amefanya kwangu.
Hallelujah. Chapia tena Yesu makofi.
Kwa sababu Mungu amefanya kwangu.
Yes.
Ninatamani na wewe leo akufanyie jioni ya leo.
Amen.
Mungu amefanya kwangu.
Amen.
Mungu anafanya na kwako jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Ongeza tena makofi ukisimama palipo.